Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media MOBA News, huu ni muda ambapo tunawakaribisha kusikiliza idhaa ya Kiswahili. Mtangazaji wenu Isidore Kashule kutoka Moba, jimboni Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Na hiyo kwanza ni habari kwa ufupi. Muungano wa vyama tawala PPRD katika tarafa la Moba vimewakilisha nyaraka za kugombea viti vya ubunge wa taifa siku ya Jumapili Agosti 5 kunako tume huru ya uchaguzi CENI. Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi CENI kitengo cha Moba amethibitisha kupokea nyaraka nne za wagombea viti vya ubunge wa taifa kufikia siku ya Jumapili Agosti 5, huku kukisalia siku mbili kusitisha operesheni hiyo. Na kiasi kikubwa cha samaki kinavuliwa katika bahari ya Tanganyika wiki moja sasa tangu kulipokuwa na upungufu wa samaki kwa kipindi cha karibu miaka 4 ndani mwa tarafa ya Moba. Na mengine mengi ni kunako Star Extension Media, habari kamili. Muungano wa vyama tawala PPRD tarafani Moba vimeakilisha nyaraka za kugombea viti vya ubunge wa taifa kunako tume huru ya uchaguzi CENI siku ya Jumapili Agosti 5. Mlolongo wa gari na pikipiki kwa hali tulivu umetambulikana mitaa nzima mjini Kirungu kabla ya kuwakilisha nyarakati hizo. Nikihojiana na kiongozi wa muungano wa vyama hivyo, amesema mlolongo huo ni sehemu ya kuthibitisha rasmi kuwakilisha nyaraka za kugombea viti vya ubunge wa taifa na kwamba wako tayari bila shaka kushiriki uchaguzi huo wa Disemba 23 kama inavyobainiwa na kalenda tume huru ya uchaguzi CENI. Vyama hivyo tawala vimewakilisha wakandideti 9 akiwemo mbunge wa taifa Daktari Victor Makwenge Kaput, kama anavyosema mwenyekiti wa vyama hivyo Guillaume Mazombe Buselekete.
Tumeenda kudéposer macandidature ya wale wote wanapashwa kuwa ku députation ya ubunge national.
Mko tayari kwenda kwenye uchaguzi wa Disemba 23?
Kwa maana tunafanya mlolongo huo kwa sababu tuko tayari tuende uchaguzi.
Lakini kuna bado shaka kufanyika uchaguzi huo kwa bado kutajwa nani atakayemkomboa Rais Kabila ambaye anakataliwa kugombea muhula mwingine kusalia madarakani. Nini hasa mtazamo wenu?
Kwa wengine kuna hiyo mashaka, lakini kwetu hakuna mashaka. Tunajua ya kama sio siku nyingi, nadhani kabla ya siku 8 ya mwezi huu tutajua déjà mgombea wa wingi wa rais. Tutamjua. Tuko tayari, yote tuko tayari. Tunawagombea kwenye PPRD watatu, kwenye PPPD watatu na kwenye RRC watatu. Tuna wagombea 9.
Huoni pengine hiyo tayari ni vurugu kati mwenu kwa sababu viti ni vitatu lakini wagombea ni wengi?
Hamna vurugu. Tunampatia kila mmoja wetu bahati na raia atachagua yule anayemuona anafaa. Ndio maana tunawapatia bahati kila mmoja wetu.
Pengine ujumbe wa amani ni ujumbe gani hivi sasa hivi ufikiwe uchaguzi huru wa haki na wa amani?
Ujumbe wa amani ni sisi wote tu tujiandae twende ku uchaguzi utakaofanyika siku 23 ya mwezi Disemba. Twende sisi wote ku uchaguzi, na uchaguzi ndio utaleta nini? Amani kuzidi.
Kitu gani kitegemewe kutoka vyama tawala, kwani vinapigiwa kelele kumuunga mkono Rais Kabila na kushindwa kutekeleza maslahi ya walio wengi ama maslahi ya umma?
Sidhani kama ni ukweli. Twende tu kuchaguzi. Kuna watu wengi walikuwa nyuma ya rais, na kama kuna watu wengi walikuwa nyuma ya rais, c'est-à-dire que anatekeleza maslahi ya raia. Wana memba wote wa PPRD na raia wote tunge mkono, sisi tupo tayari kwa kwenda kwenye uchaguzi.
Na bado vyama vingine vya upinzani vinaendelea kuweka sawa nyaraka zao kabla ya kuwakilisha kwenye tume huru ya uchaguzi CENI, imetueleza duru moja za upinzani. Mwenyekiti wa kitengo cha tume huru ya uchaguzi CENI tarafani Moba amethibitisha kupokea nyaraka nne za wagombea viti vya ubunge wa taifa kufikia siku ya Jumapili Agosti 5. Fredi Kalombe alisema tayari vyama na muungano wa vyama vya kisiasa 25 vimekwisha kuchukua fomu za nyaraka hizo. Hata hivyo, amesema wametafuta njia moja pamoja na vyama na muungano wa vyama vya kisiasa hivyo kurahisisha operesheni hiyo.
Au jour d'aujourd'hui, nous avons un total de 25 partis et regroupements politiques qui ont retiré leur formulaire.
Kwa siku ya leo tuko na jumla ya vyama vya kisiasa na muungano wa vyama 25 viliokwisha kuchukua fomu.
Alors, cette timidité n'est pas continuer de dire. Nous avons cherché des solutions alternatives.
Alafu kulikuwa uzembe mwanzoni kama nilivyowaambia.
Nous avons appelé les acteurs des partis politiques à en et nous avons avec
Tumetafuta suluhisho maalumu Tumeitisha wanaharakati wa vyama vya kisiasa, pamoja nao tumeondoa matatizo waliokuwa nazo, na tangu asubuhi mwa siku hii tumepokea kwa namna ya kushangaa nyaraka nne, na tunafikiri kwenda na mkutano huo wa jana na leo tumeitisha uwakilishi wao kuwaonyesha namna gani wanaweza kurahisisha kazi, kurahisisha orodha za nyaraka zao. Tunafikiri kama itaenda haraka.
Et les classements, nous pensons que ça va aller vite.
Akiendelea kusema, Fredi Kalombe anapongeza wale wote wamekwisha kuchukua fomu na wale waliokwisha kuwakilisha nyaraka zao. Aidha, ameitisha wote bado kuwakilisha nyaraka zao kuwahi, kwa amesema kuna salia siku chache kusitishwa operesheni hiyo.
Encore une fois, nous encourageons tout le monde, les 25 partis qui ont déjà.
Mara nyingine tunapongeza wote vyama 25 ambamo 8 vyama vya kisiasa na 17 muungano wa vyama vya kisiasa waje wote kuleta nyaraka zao, nayo nyaraka zenye kuwa sawa bila dosari, kama vile tulivyo washauri kufanya hivyo, kusiwe kurejea kwa kazi hiyo, kwani hakuna muda tena. Ni ile tunapashwa kuepuka, na pia nyaraka zote zitakazoenda ziwe za kukubaliwa katika eneo ya Kinshasa. Ni matakwa yetu.
Retenu au niveau de Kinshasa. C'est notre souhait.
Kalenda ya Tume Huru ya Uchaguzi inabaini siku 15 toka Julai 25 hadi Agosti 8, muda wa wanaonia ya kugombea viti vya ubunge na kiti cha urais. Uchaguzi unabainiwa kufanyika Disemba 23 licha ya wengine kususia kufanyika uchaguzi huo kwa bado chama tawala kutaja nani atakayegombea kiti cha urais kumkomboa Rais Joseph Kabila ambaye amepingwa kugombea mula mwingine kusalia madarakani. Tume Huru ya Uchaguzi kitengo cha MOBA inaendelea na operesheni ya kuhamasisha umma namna ya kupiga kura kupitia mashini hizo za kupigia kura. Mwenyekiti wa tume hiyo Fredi Kalombe amethibitisha kwamba amesha kupokea mashini 10 ya kupigia kura. Hivi sasa wanaendelea na uhamasishaji katika vikundi mbalimbali ndani mwa masomo, makanisa na maeneo ya wazi ya watu wengi, hivyo kufanyikisha lengo na umuhimu wa kupiga kura kupitia mashini hizo za kupigia kura.
Nous en sommes à 10 maintenant, les machines à voter. Et hier avec les politiciens,
Tunayo 10 sasa mashine ya kupigia kura, na jana pamoja na wanasiasa kwa jumla wa wingi wa urais na wa upinzani walikuwa wengi zaidi ya 120. Tumezungumzia juu ya mashine ya kupigia kura. Pamoja na hiyo, ninawaambia sio tu kazi hiyo inayofanyika, bali kazi itatandazwa kwa wiki hii na katika vijiji vya kando kando, na wiki ijayo tutaenda tayari katika vijiji vya mbali ndani mwa nchi na udongo.
On va déjà aller à l'intérieur, dans les chefs-lieux et les groupements.
Wakati huo Fredi Kalombe ameelezea changamoto wanazokumbana nazo wakati wa uhamasishaji huo, kwa amesema watu wengi hawana imani na mashini hizo za kupigia kura. Watu wengi pamoja na vyama vya upinzani wanakisia mashini hizo kuiba kura wakati wa uchaguzi. Pamoja na hayo, Fredi Kalombe amerudi kusema
C'est indubitable, il faut qu'il y ait des doutes parce que il y a des principes.
Haiwezi kuepukwa mpaka kuwe na shaka, kwani kuna sharti inayoendana na vyama vyao vikubwa vinavyowaambia wasiweze kufuata mashini ya kupigia kura. Ila ilitupasa kwanza na kukonvenki kama bila ya mashini ya kupigia kura hakutakuwa na uchaguzi Disemba 23. Hiyo kiongozi mkuu wa CENI amegoma, sio tu yeye, sisi wote tunaunga mgomo ule, na wale waliokuja jana hakika wengi wao wametoka wakiwa na uhakika, na hiyo inatupa nguvu ya kwenda katika vijiji vya ndani bila kuogopa, na tutafanya hivyo.
Et cela nous donne le courage d'aller dans les villages à l'intérieur sans crainte de quoi que ce soit. Et nous le ferons.
Kufikia hivi sasa vyama na muungano wa vyama vya upinzani ndani mwa tarafa ya Moba wanasita kuwakilisha nyaraka zao kwenye tume huru ya uchaguzi, wakisubiri kauli kutoka kwa wakuu wao mjini Kinshasa, ambao wanaendelea kumlazimu Rais Joseph Kabila kumtaja nani atakayemkomboa na kwa tume huru ya uchaguzi CENI kuondoa mashini hizo za kupigia kura. Kiasi kikubwa cha dagaa na samaki kinatambulikana kuvuliwa baharini Tanganyika upande huu wa tarafa la Moba, na sasa ni karibu wiki mbili. Dagaa na samaki wanavuliwa mfululizo hadi kupelekea wanabiashara kupoteza mitaji za ushuru wa samaki. Wakati wakazi wengine wamefurahi kuvuliwa kwa kiasi kikubwa cha samaki, kwa wamesema gharama zinapungua kiasi kwa kujipa mboga kwa chakula. Miaka 4 mfululizo kumekuwa na ukame wa samaki, hali iliyopelekea kupanda kwa kasi kwa bei ya samaki. Duru za wanabiashara zimesema miaka 3 kufikia mwaka huu, kama kawaida, samaki 50 wameuzwa kwa bei ya fedha ya Kongo kuanzia 30,000, 40 na hadi 50,000, na ndoo moja ya dagaa kwa bei kuanzia franga ya Kongo 40,000 hadi 70. Lakini wiki hii wanashuhudia kununua samaki 50 kwa bei kuanzia franga ya Kongo 7,000 hadi 18,000 kuendana na sampuli, wakati ambapo ndoo moja ya dagaa inauzwa kwa bei kuanzia fedha ya Kongo 8,000 hadi 20,000 kuendana na sampuli, jambo ambalo ni la kusangazisha, wamesema wakazi wa tarafa. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili kunako Star Extension Media. Mazungumzo ya pamoja kati mwa familia hine ya usultani wa nchi ya Kabala inazidi kumimirika, lakini bado kuwafikiana nani atabaki murisi wa kiti cha usultani huo baada ya sultani mkuu Mama Kayabala wa 10 kufariki dunia mwezi Juni uliopita. Hadi sasa familia hizo zinaendelea kugongana kufuia kila mmoja kurisi kiti hicho. Kiongozi wa mambo ya ugawanyaji wa eneo na masuala ya kitamaduni Don Kongolo Mujido amesema wanaendelea kutoa shauri kwa familia hizo wakubaliane kutoa murisi wa hayati Mama Kayabala wa 10.
Tunaenda kuchunga hii semaine depuis mercredi bajiréunir. Alors basha baliko deux candidats batosha ba candidature, famille Mitenge bakaprésente Mitenge na famille ya trois familles katosha Jean-Jacques. Alors ko Pichu eko na persiste, alors balienda do mwenye ku éligible, mwenye anaonekana vraiment crédible kubote ni Jean-Jacques. Ndio tunachunga bo batulete Jean-Jacques njo secrétaire fa kazi yake. Kama nashindani bena commission ya règlement ya conflit coutumier, kuko commission iko sur pied. Alors tunachunga ni famille kama bakupatana bile balisema deux candidats bagombe, balienda pa ku chef ku fief ya bakanska nani kavukwa bele bakasikilizane hivi, kama il faut basikilizane, atupende violence, atupende mafujo, balete candidat mwenye anastahili, si tufanye kazi yetu tumekubakuwa ba reconnaître wale watu.
Kwa mujibu wa duru za familia hizo, bado ni vigumu kupatikana nani atakayekuwa mrisi wa hayati Mama Kayabala wa 10, kwani kati mwa familia hizo nne, familia moja ambayo inasemekana si ya karibu na kizazi cha sultani mkuu aliyefariki Mama Kayabala wa 10 inagangamia kubaki katika kiti cha usultani mkuu kwenye usultani huo. Na hatimaye mtu mmoja ambaye ni karani wa mahakama ya amani ya Moba katika udongo wa Mwindi ameachiliwa huru baada ya zaidi ya mwezi mmoja akiwa kizuizini katika gereza la mahakama kuu jijini Kalemie. Kakonge Mukembe Gervais alisema ameachiliwa huru baada ya kukutwa bila ya makosa wakati ambapo waliomstaki hawakupatikana. Karani huyo amekuwa amestakiwa kutombosha wanavijiji katika udongo wa Mwindi kwa kuchangiza kiasi cha fedha kwa ajili ya kumkomboa gerezani sultani wa udongo huo Mwindi Katomanga alizuiliwa kwa tuhuma ya kuhusika Kwa mauaji ya sultani mkuu wa nchi ya Kansabala Kisimba Kabonde Albert hapo mwezi Juni uliopita.
Nalifungwa nikishutumiwa kwamba nimetombosha population nzima ya Maseba, lakini sikuona alionistaki, sikumuona. Naliomba banilete baliotomboka hata wawili wewe wanishuhudie, lakini sikuwaona. Naliomba batume société civile au bumvwano bwende bufanye kule enquête, mimi nitoshe makuta ya transport na ya ration, haikufanyika. Nalifungwa juma 2 kula polisi, kisha nalikuwa transféré ku Kalemie ku prison centrale, na hapo nafungwa na teswa ya kuenea, napoteza pesa nyingi, na kisha baliona sina na neno hata moya, na vile nalipokuwa libéré narudia.
Kufikia hivi sasa watu 13 akiwemo sultani wa udongo wa Maseba Mwindi, Mazondi na Malibu wamezuiliwa na kusafirishwa kunako mahakama kuu jijini Kalemie na ambamo mtu huyo ameachiliwa huru. Na huo ni mwisho wa idhaa ya Kiswahili. Kwa kumaliza, uwapa tena muhtasari wake. Muungano wa vyama tawala PPRD katika tarafa la Moba vimewakilisha nyaraka za kugombea viti vya ubunge wa taifa siku ya Jumapili Agosti 5 kunako tume huru ya uchaguzi CENI. Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi CENI kitengo cha Moba amethibitisha kupokea nyaraka nne za wagombea wa viti vya ubunge wa taifa kufikia siku ya Jumapili Agosti 5, huku kukisalia siku 2 kusitishwa operesheni hiyo. Na kiasi kikubwa cha samaki kinavuliwa katika bahari ya Tanganyika wiki moja sasa tangu kulipokuwa na upungufu wa samaki kwa kipindi cha karibu miaka 4 ndani mwa tarafa la Moba. Nikiwashukuru Chief Officer Atanazi Mukea na Coordinator Manager Christian Biorgane na wote walioshiriki idhaa zetu za Kiswahili. Mimi ni Isdor Kashulwe, hadi wakati mwingine nasema kwa heri.